الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi shurafa. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa la wazira lahu la mu'ina lahu wa la mathila lahu la shabiha lahu wa la nidda lahu. الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا معلمنا محمدا رسول الله. أشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla jalaluhu na kufuata mwendo na sunna za Bwana Mtume Muhammad. Mtume amewahi kusema katika hadithi, jambo litakalowapeleka watu peponi kwa wingi ni mambo mawili, taqwa Allahi wa husnul khuluq. Moja ni kumcha Allah, jambo la pili ni kuwa na tabia njema. Lillahi alhamd, tumeumaliza mfungo wa Ramadhani vizuri. Sasa tuko katika mwezi wa Shawwal na tunaendelea kutekeleza majukumu na ibada nyinginezo mbalimbali. Hakuna leave kwa Muislamu katika ibada juu ya kumtumikia Mola wake jalla jalaluhu. Almuslim laysa lahu ijaza, inma yataqallabu min ibadatin ila ukhra. Muislamu hana mapumziko ya kwamba leo yuko likizo, amemaliza ibada ya Ramadhani, sasa yuko likizo, hakuna tena mambo ya kuswali, hakuna tena ibada, anasubiri mwakani tena arudi kazini katika kumwabudu tena Mola wake. Hapana. Qur'ani inatuambia wa'bud rabbak hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka kufa, muabudu Mola wako mpaka kifo kikujie. Hivi ndivyo Muislamu anatakiwa, kwa sababu lengo la kuumbwa kwake ni ibada. Ndio maana akitoka kuswali anafunga, akitoka kufunga anatoa zaka, kutoka zaka anaenda Maka kuhiji, akihiji anarudi katika ibadati nyinginezo mbalimbali. Bali sio kuswali tu na kufunga tu na kuhiji tu na kutoa zaka tu, system yote, the way of life ya Muislamu yote ni ibada. Kwa ajili hiyo tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wale wenye kumtumikia kikweli. Ndugu zangu, hutuba yetu ya leo itachukua kipengele cha mwisho katika aya zilizokuwa tukizisikia sana katika mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu anasemaje katika Qur'an?
Walitukmilu liddata walitukabbiru llaha ala ma hadakum wala'allakum tashkurun. Hiki hapa kipengele hiki ndicho tutakachokizungumza kwa muda mchache ambao nitakuwa katika membari hii biidhnillah. Walitukmilu lidda walitukabbiru llaha ala ma hadakum wala'allakum tashkurun, mkamilishe idadi ya siku za funga. Tumekamilisha. Walitukabbiru llaha ala ma hadakum, mumtukuze Mwenyezi Mungu Allah kwa yale aliyokuongozeni na kukupeni. Tumemtukuza. Ndio maana siku ile ya Idi tulikuwa kila mtu Allahu akbar, Allahu akbar, tunamtukuza na tunaendelea kumtukuza Allah. Wala'allakum tashkurun, laalla nyinyi mtakuwa ni wenye kushukuru neema za Allah. Ndugu zangu, hapa ndipo palipokuwa na kazi kubwa. Allah anataka tumshukuru neema zake. Allah anataka tuingie katika dairatu shakirin alladhina yashkuruna ni'mat Allah. Kushukuru kuna kazi. Sisi kwa sisi tu wanadamu huwa tunapofanyiana mengi na mazuri na mazito yaliyomshinda mwingine, mwingine akaja akamfanyia, basi uungwana ni mtu kumshukuru mwenzake kwa lile alilomfanyia. We ulikuwa huliwezi hili, ulikuwa huna hili, ulikuwa hulipati hili, lakini Mwenyezi Mungu amejalia kiumbe mwenzako amekuja, amekusaidia umelipata, amekusaidia umeliweza, amekusaidia umekuwa nalo. Ni jukumu lako kumshukuru yule ndugu yako kwa kufanyia fedha ya kulipata lile jambo. Ndio maana Mtume katika hadithi nyingi ametufundisha hata sisi kwa sisi kushukuriana. Katika hadithi moja Mtume anasema, man asda ilaikum ma'rufan fakafi'uhu, mwenye kukufanyieni wema mlipeni wema wake. Sio amekufanyia tu bwana basi haya, mlipe. Amekufanyia zuri mlipe. Fa in lam tajidu ma tukafiuna, kama hamkupata la kumlipa kwa wema wake, fad'u lahu, muombeeni dua. Simwache tu mtu hivi hivi ndo kafanya, maanake kama kwamba hakuna chochote alichokifanya. Muombee dua kwamba tunakuombea Bwana, tunakushukuru Bwana kwa hili ulilotufanyia, ndio maana yake. Na katika hadithi nyingine Mtume anasema, man lam yashkuri nnasa lam yashkuri llah, au lam yashkuri nnas lam yashkuri llah man lam yashkuri nnas, asiyewashukuru watu basi hata Mola wake hatomshukuru. Mshukuru Allah na washukuru pia watu. Hizi zote ni durus ambazo sisi tunapewa ili tuwe miongoni mwa watu wenye kushukuru shukuru. Ndugu zangu, hakuna anayenipinga kwamba neema za Mwenyezi Mungu juu yetu ni nyingi sana, tunazoziona na tusizoziona. Mwenyezi Mungu ametupa. Sasa hivi unanisikia, hiyo kunisikia haya ninayoyazungumza ni neema miongoni mwa neema za Allah. Wapo watu hawasikii mpaka tuwape ishara. Hiyo wewe kuniona, usingeniona kama si neema ya Allah aliyokupa ya kuweza kuona. Wapo watu hawaoni. Hiyo kwamba nami nasema nawe unasema, hizi ni neema zake Allah. Unavuta, unatoa pumzi, shahiqan wa zafiran, tilka min ni'amillah. Ulipoamka umeweza kula unachokipenda. Kuna watu wana uwezo mkubwa lakini hawali wanavyovipenda. Umekwenda haja, umetoa ulichotoa, ni neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu hawendi haja miezi miwili. Kuna watu hawapati neema ambazo sisi tunazienjoy. Si ni neema za Allah. Na nitazungumza ngapi? Mwenyewe Allah katika Suratu Nahl anasema, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha inna Allaha laghafurur rahim. Mnapozihesabu neema za Allah Hamufikii idadi yake, kwa sababu sisi tutasema zile tunazoziona, lakini je, zile ambazo hatuzioni? Zile tunazozijua, lakini je, zile ambazo hatuzijui? Zote ni za Allah na ametupa bila kupeleka application. Tumeziona tu, tunazo. Fahal shakart, ipo siku umezifikiria hizi neema ukasema ya Rab, nakushukuru kwa neema ulizotupa. Allah mwenyewe anasema wa qalilun min ibadi yashkur, ni wachache mno katika waja wangu wenye tabia ya kushukuru, ni wachache. Anasema hivyo Allah, pamoja na kwamba anasema wabatha fiha rijalan kathiran wa nisaa. Sisi tumeumbwa hapa duniani, tupo wanaume wengi na wanawake wengi, lakini katika hao wengi kama utawatoa wenye kumshukuru Allah, anasema wa qalilun, ni wachache. Tusije nasi tukawa miongoni mwa hao wengi ambao hawakumshukuru Allah, tuwe miongoni mwa hao wachache wanaomshukuru Allah. Ndugu zangu, katika akhbari zilizopita za Bani Israili, Nabii Musa alayhi salam anatupa darsa nzito juu ya neema za Allah na namna ya kumshukuru. Anamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabb, najua kwamba unawapenda wenye kukushukuru na unataka watu wa kushukuru, lakini kaifa ashkuruk, mimi mja wako Musa nitakushukuruje? Haqa shukrik, ili ionekane kweli kwamba nimekushukuru. Wa shukri laka ni'matun ukhra tahtaju ila shukr, hali ya kwamba ile mimi kukushukuru wewe nayo ni neema nyingine mpya, nayo pia inahitaji shukrani zako. Yani ukisema mtu alhamdulillah, namshukuru Allah, ile kwamba umeafikiwa, umelijua kwamba uko katika neema ukashukuru, nayo ni neema nyingine hiyo, nayo pia inahitaji shukrani ya kushukuru, kwamba nakushukuru ya Rabbi, umenibutua nikajua kwamba kuna neema zako nizishukuru. Hiyo nayo ni neema, na hiyo nayo itakuwa ni neema, na hiyo ina maana wewe 24/7 unatakiwa uwe unamshukuru Allah. Yani ile wewe kusema alhamdulillah, kuafikiwa kusema neno hilo, nayo ni neema nyingine, inahitaji shukrani mbali mbali na neema uliokuwemo ndani yake. Ile kusema alhamdulillah nayo ni neema. Sasa Musa anamuuliza Allah, ya Rab, nitakushukuru vipi? Ile mimi kukushukuru ni neema nyingine inayo inahitaji shukrani yake. Kwa hiyo na hiyo nayo itahitaji shukrani yake, na hiyo nayo itahitaji shukrani yake, kwamba lail nahar, saif shita, kharif, zote rabi, yani season zote nne hizo, lailu nahar, usiku mchana, saifu shita, iwe wakati wa kiangazi, iwe wakati wa kaskazi, rabi kharif, iwe wakati wa sama, iwe wakati huo, kila wakati kumbe unahitajika kumshukuru nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini je, umelifanya mimi na wewe? Ulama wanasema marra ahadu salihin ala rajulin mubtala, mmoja katika wema waliotangulia aliwahi kupita akamkuta mtu aliyeonjwa kwa mitihani mbalimbali. Fasami'ahu yaqulu, ameonjwa manake ni mtu mlemavu, akimsikia anasema maneno haya, alhamdulillah alladhi afani mimma ibtala bihi kathiran min khalqihi wa sallallahu ala Muhammad. Yule mtu anayepita anampitia mtu mlemavu, anamsikia yule mlemavu ana maneno anasema, maneno yenyewe ni haya: namshukuru Mola wangu ambaye amenivua akaniweka mbali na matatizo mengi ambayo amewaonja nayo na kuwapa waja wake. Yule bwana akashtuka kidogo, akaona huyu mtu anayesema maneno haya na hali ambayo yeye mwenyewe yupo hayafanani. Kimtizama anampata ni kafifa albasar, ni mlemavu wa macho, ni kipofu, haoni. Muqadan mashlula alyadaini warijlain, ameparalyze miguu na mikono. Kwa hiyo ni kiwete, ni kipofu, na vile vile la haraka la. Lakini maneno anayoyasema ni hayo, asema alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, alladhi, ambaye afani, amenipa afya, amenisamehe, amenivua mimma btala bihi kathiran min khalqi, na mambo mengi ambayo amewaonja nayo waja wake. Yule bwana akabidi aulize swali, ya Abdallah, ewe mja wa Allah, mimma afaka Allah, hebu nieleze Mungu amekuweka mbali na jambo gani? Mimi kwa haraka nikiangalia naona kila kilichokuwa chenye uzito Allah amekukusanyia wewe, amekunyang'anya macho, neema kubwa, mikono, neema kubwa, miguu, neema kubwa. Sasa lipi amekuweka mbali nalo Allah? Dhiki zote unazo wewe. Yule bwana akasema, la, laqad a'tani lisanan dhakira, Allah amenipa ulimi wenye kumtaja, pamoja na upofu wangu, pamoja na masikio na miguu yangu kuparalyze, pamoja na mikono yangu. A'tani lisanan dhakira, amenipa ulimi wenye kumtaja Allah kila wakati. Wa qalban shakira, na moyo wenye kutambua, hatimaye ukatoa shukrani kwa yale aliyoyafanya Allah juu yangu. Shakira. Wa badanan ala albalai sabiran, na mwili wangu juu ya zile balaa maonjo alionipa Mwenyezi Mungu ni mwenye kuvumilia. Haya si wengi ambao Mungu amewapa. Wewe mimi kama Mungu amenipa namshukuru, hizo ndo neema zake Allah. Ndugu yangu, wewe una macho mazuri, wewe una afya nzuri, wewe una kila kitu, lakini hujawahi kukaa kitako hata siku moja ukafikiria ukamshukuru Mola wako. Aliyepewa mitihani yeye ndo anashukuru, asiyekuwa na macho yeye ndo anashukuru, asiye na miguu na mikono yeye ndo anashukuru. Tulikokuwa sisi tuna nguvu, tuna uwezo, pengine zile neema ndo sababu ya kumuasia nazo Allah subhanahu wa ta'ala. Isma'u ila hadhihi al-ayati al-karima, katika suratu Nahl, katika suratu Ibrahim aya nambari 7. Tuisikilize hii aya, Mwenyezi Mungu anasemaje? A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid. Wa idh ta'adhana rabbukum, kumbuka alipotangaza Mola wako. Allah ametoa tangazo. Tangazo gani alilotoa Allah? La in shakartum la azidannakum. Tangazo lenyewe, mkinishukuru neema zangu mimi nitawaongeza nyingine. Lakini sharti ya nyongeza kuja kutoka kwa Allah ni wewe kushukuru neema aliyokupa. Angalia mapenzi ya Allah, la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitakuzidishieni neema. Wala in kafartum, na mkinikufuru neema zangu, inna adhabi la shadid, hakika adhabu yangu ni kali, hakuna anayeiweza adhabu ya Allah. Subhanallah. Ndugu zangu, miongoni mwa mambo ambayo huwa nayaona ni adhabu hapa ulimwenguni ni mwili huu wakati wa baridi kugusa maji ya baridi. Siku nyingine huwa naiambia nafsi yangu, ingelikuwa kesho siku ya Kiyama Allah hakuweka adhabu ya moto, ni baridi tu, awaambie watu watieni maji baridi katika miili yao, ingetosha kuwa ni adhabu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kutufundisha kwamba miongoni mwa ibada kubwa ni mtu kuwa na tabia ya kushukuru. Ya bani Israila dhkuru ni'mati, Enyi wana wa Israeli, kumbukeni neema yangu. Kila wakati ilikuwa tunasoma katika Qur'an tunaona hizi aya, ya bani Israila dhkuru ni'mati allati, kumbukeni neema yangu ambayo an'amtu alaikum, nimekuneemesheni. Ina maana anapenda Allah kuona waja wake wanazikumbuka na kuzishukuru neema zake. Lakini pia ndugu zangu, kuna sababu ambazo zinasababisha hizi neema za Allah kudumu kwetu, kuendelea kuwepo. Zipo sababu. Miongoni mwa hizo sababu ni sisi kumshukuru Allah na kuzitumia ipasavyo hizo neema. Hizi ni sababu mbili kuu sana. Mtume ametupa mfano katika hadithi moja, katika hadithi sahihi anaisimulia Imam Muslim, kaipokea Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuwahadithia Waislamu akasema, inna thalathata nafar min bani, inna thalathata min bani Israil, walikuwepo watu watatu katika wana wa Israeli, abras, aqra wa a'ma. Mmoja alikuwa ana maradhi ya mbalanga, maradhi yale ya ngozi, ukoma. Mwingine alikuwa ana matatizo maradhi ya kichwa mpaka nywele zote zimepukutika. Mwingine alikuwa ni mlemavu wa macho. Mtume kahadithia hawa watu wamezikosa neema miongoni mwa neema ambazo sisi tuna enjoy. Mtume akasema fa arada Allahu an yabtaliyahum, Mwenyezi Mungu hawa watu akataka kuwapa mtihani, kuwajaribu. Fa arsala ilaihim malaka, akawatumia malaika. Malaika akaja mwanzo kumuingilia, kumjia yule aliyekuwa na maradhi ya ngozi ya ukoma, akamuuliza ayu shay'in ahabbu ilaik, wewe unapenda kitu gani? Akamwambia, mimi kama kuna kitu nakipenda, an yuida ilayya wa an yakuna liya jildan hasanan wa launan hasanan, nataka ngozi yangu irudi nzuri, nataka rangi yangu iwe nzuri. Tizama, hakusema nataka ngozi tu wala rangi tu, akisema la, launan hasanan, rangi nzuri. Kwani unafikiri rangi tu? Kuna rangi nzuri na rangi mbaya. Sasa sema mimi nataka nzuri, kama tunavyoona sisi wanadamu tunasema hichi kizuri, hichi kibaya. Basi anasema famasahahu, Mwenyezi Mungu yule malaika akamfuta, akampapasa katika mwili wake. Faada ilaihi jilduhu atahu Allahu jildan hasanan wa launan hasanan, Allah akamponya maradhi yake, akapata ngozi nzuri, akapata na rangi nzuri. Kisha akamuuliza baada ya kupata ngozi nzuri na rangi nzuri, sasa amefurahi, wayauda ilayya wayudhhiba anni ma qad qadharani nnas, huu udhia, kuna watu hata mkono hawanipi, watu wananikimbia kwa rangi hii na ugonjwa huu, sema yote ile ikaondoka. Akamuuliza swali la pili, ayul mal ahabu ilaik, unapenda mali biashara gani? Akamwambia mimi nikipata ngamia nitakuwa mambo yangu yamekaa sawa. Nasema fa u'tiya, akapewa jamalan au naqatan ashra, naqatan ashra, gamia la kike lenye mimba mwezi wa 9, likazaa likazaa likazaa, mali ikawa nyingi mpaka wanasema famalaa bihi alwadi, ikawa jangwa lote, kila ngamia unayemuona ni ngamia wa yule bwana, akawa tajiri mkubwa. Hizi ni neema za Allah. Kisha akamwendea yule aliyekuwa na ugonjwa wa kutoota nywele, akamuuliza kama la la la, barakallahu laka fi malik, Mungu akupe kheri katika mali yako. Mimi sihitaji chochote. Innama bulitum ibtulitum, nyinyi na wale wenzako wawili mmeonjwa, mmepewa mtihani. Wa radhiya Allahu anka wa sakhita an sahibaik, lakini wewe umefaulu, Mwenyezi Mungu amekuwa radhi nawe, lakini wenzako wawili Mungu amewakasirikia.
Wale wawili wote wakarudi katika maradhi yao ya zamani na umaskini waliokuwa nao. Huyu bwana akaendelea kubarikiwa. Neema ya Mungu ukiishukuru utazidishiwa. Kisa hiki kwa kweli siwezi kukimaliza bila kukumbuka maneno ya mwanachuoni mmoja kutoka Saudia, Dr. Muhammad Al-Arifi. Aliwahi kusema, anasema siku moja alipigiwa simu, anasema siku moja alipata habari nzito, akatuhadithia na sisi katika mitandao. Anasema yupo bwana mmoja tajiri sana alikufa, lakini kwa bahati mbaya au nzuri, huyu tajiri alikuwa hana mrithi hata mmoja, hana mke, hana watoto, hana baba, hana mama. Mali aliyoacha ni multi bilionea, sio tajiri mdogo, mali nyingi sana, alikuwa na viwanda na mabiashara, lakini anakufa hana mrithi. Ikatafutwa tafutwa details za hii family, ikakutikana anao ndugu zake wa mbali ambao Waswahili wanasema ni kama ule udugu wa makopa kukutana katika pakacha au kapu. Yani unao ndugu zako wengine, sijui mtoto wa shangazi wa shangazi wa babu wa babu wa babu, huko hamkutani isipokuwa sasa wale maadamu wale warithi wa karibu hawapo, wanakuja karibu. Maadamu asli na far'i haipo, wale watakuja karibu. Sasa wao ndo watakuwa nani? Warithi, kwa sababu hakuna anayewazuia, ni jamaa zako wa mbali, wale wa karibu hawapo, wao ndo watakuwa karibu. Bwana wakapigiwa simu na kadhi, bwana njoni hapa kuna kadhia fulani. Wakatetemeka, kuna nini kwa kadhi? Watatu, tumefanya nini? Tunaitwa kwa kadhi. Surprise iliyowakuta kadhi anamwambia, bwana, mnamjua mtu fulani? Ndiyo tunamjua. Ni nani kwenu? Ah, ni ndugu yetu, lakini yeye alikuwa na 50 zake na sisi tuna mambo yetu. Yeye kwa jitajiri moja, lakini halifanyi kabisa wajibu wake kwa watu wote, ana mambo yake. Hata tukimwalika haji kwenye harusi zetu, hata sisi akitualika hatuendi. Yani alikuwa hatuhusiani ndewe wala sikio katika mambo ya social. Asema bwana, huyu mtu kafa. Kadhi anawaambia sasa, kama kafa sisi umetuitia nini? Sisi hatuna habari nayo mtu, basi Mungu amrehemu, kwa heri bwana kadhi. Ambia no, huyu mtu tumeangalia katika warithi, hakuna warithi. Nyinyi mnamjua babake au mkewe wa watoto? Anasema si hatuna habari yoyote, hatumjui namna alivyokuwa anaishi, hatujui chochote. Sasa tumefanya uchunguzi kwamba warithi wake itakuwa nyinyi watatu. Bwana, unasemaje? Nyinyi ndo warithi wake, sababu sasa hakuna mwingine isipokuwa nyinyi. Na hapa kuna cheki ya kila mmoja katika watu watatu. Tumepiga hesabu ya mirathi, mali alizoziacha, kila mmoja nyinyi atapata zaidi ya dola milioni 30. Milioni kwa pesa za kule rial, na ukilinganisha na dola, zaidi ya milioni 30 each, kila mmoja anapata. Wale kila mmoja akavuta cheki yake akatia mfukoni. Kadhi akamwambia, kabla mjaondoka na kuombeni kitu kimoja. Kitu gani? Huyu bwana hakuna wasia aliyoacha, hakuhusia kwamba mali yangu thuluthi yake ifanywe 1 2 3. Sasa maadamu nyinyi ndio mmekuwa warithi wake, na kuombeni mimi kama kadhi, kila mmoja atoe rial milioni 1 za Saudia, 1 million rial, kila mmoja katika nyinyi atoe, ili tumjengee huyu marehemu msikiti, iwe ni sadakatun jaria yake huko anakokwenda kwa Mola wake huko akapate thawabu zake. Kwa hiyo mmoja mmoja katika hizo pesa atoe milioni 1. Zishakuwa haki yenu hiyo, kila mmoja atoe milioni 1 rial. Mmoja akasema, mimi nina madeni mengi sana. Mmecheka sana ndugu zangu, lakini mnaona kiasi gani mwanadamu alivyo. Hizi mimi mwenyewe nina madeni haya, madeni hayo yamekuja saa ngapi? Wewe ulikuwa unajua kama kuna hela hizi? Kuna watu wengine nyoyo zao ni sawa sawa na chuma, hata jiwe. Mwenyezi Mungu anasema Bal ashaddu qaswa. Inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar, inna minha lama yashaqqaqu fayahbitu fayakhruju minhu al-ma'u, inna minha lama yahbitu min khashyati. Lakini nyoyo ngumu. Mwingine anasema akalia sana, akalia sana, hakutoa hata jibu, yeye analia tu. Mwingine akatoa jibu la kuumiza zaidi kuliko yote, anasema huyu bwana kama hakujifanyia yeye mwenyewe kujijengea msikiti alipokuwa hai, mimi sina haja ya kumfanyia baada ya kifo chake. Kitu manake mali yake haikumfaa yeye mwenyewe. Sasa ishakuja kwangu mimi nimfanyie nini? Shauri yake huko huko na Mungu wake. Amwaluna lidhawil mirathi najma'uha wa duruna li kharabi dahri nabniha. Mshairi mmoja aliwahi kusema mali zetu tunazikusanya tu, watu wengine wajiwarithi. Inawezekana unajenga nyumba wala hutolala, atakuja kuilalia mtu mwingine miaka 50 analalia yeye, utafikiri kaijenga yeye. Chako ni kile ulichompelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Mtume katika hadithi nyingine akasema, yaqulu mali mali, mwanadamu anasema mali zangu mali zangu. Mtume anamuuliza hal laka min malika illa ma akalta fa afnaita, mali yako ni ipi we? Mali yako ni ile uliyokula ukamaliza ukaenda haja, au labista fa ablaita, au ile ulovaa ikamalizika, au a'taita faqtanaita, au ukaitoa kwa Allah ukaifuga huko mbele ya safari. Hiyo ndo yako. Kile kilichokuwa bado kipo benki, kipo, usiseme ni chako. Angalia huyu bwana, mali yote imeenda kwa hawa watu, kwa wakati walikuwa hawahusiani chochote, ni ule udamu tu. Ndugu zangu, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema anazotupa ili atuzidishie. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'il lagwi wa fudulil khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar, wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi almusabbihati bi qudsihi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi, faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyir rahma wa shafi'il umma adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi an-nurayn wa Ali al-Haydar, wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma hassin 'aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi ad-dunya wa 'adhabil akhirah. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alayna innaka antat tawwabur rahim wahdina wa waffiqna lil haqqi wa ila tariqin mustaqim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka qaribun mujibud da'awat ya qadiyal hajat wa ya kafiyal muhimmat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Wadhkuru Allaha yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi ta'ala akbar.